Naitwa Timothy Kipnusu. Na ng'onanga na taarifa kwamba Rais Uhuru Kenyatta amesema serikali yake imejitolea kuhakikisha kuwa inakuza talanta za wanamichezo chipukizi wa humu nchini kwa kuwekeza zaidi katika michezo. Rais Kenyatta alihakikisha hayo alipokuwa akikabidhi bendera timu ya taifa ya Kenya itakayoshiriki kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 itakayoanza tarehe 23 mwezi huu nchini Japan.
Takriban wanamichezo 130 watawakilisha taifa hili kwenye michezo ya Olimpiki ya Tokyo 2020 itakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi huu hadi 8 mwezi Agosti, baada ya kukabidhiwa bendera ya taifa leo na Rais Uhuru Kenyatta. Kikosi cha Kenya kitakachoondoka humu nchini kwa vikundi tofauti kitashiriki katika fani zaidi ya tatu, huku kikinuia kuandikisha matokeo bora ikilinganishwa na matokeo ya michezo ya Rio miaka 5 iliyopita.
Sports in our country has also attracted the best talents and brought together personalities and professionals from across the country, and our values of hard work and service to the nation are deeply entrenched in our athletes. The 2020 Tokyo Olympics is another opportunity for us to promote these qualities that position us for success in the sporting world. And for this reason, my government has and will continue to support you as you take part in this year's Olympic competition.
Rais Kenyatta aliwasihi wanamichezo hao kutolegezwa na janga la virusi vya korona, kutia bidii na kuandikisha matokeo bora ndiposa wamotishe chipukizi watakaofuata nyayo zao, kwa sababu serikali yake imewekeza zaidi katika michezo humu nchini.
This journey, unfortunately, has been characterized by the uncertainties due to the COVID-19 pandemic, which amongst other challenges resulted in the postponement of the Olympic Games last year. However, despite and even in the face of this pandemic, we have all remained confident in the abilities of our sportsmen and women, and our history in athletic competition is well known, our victories celebrated globally, and we are certain that this team will also bring the same glory to our country.
Malkia Strikers itakuwa timu ya kwanza kuwasili nchini Japan, huku timu nyingine zikifuata nyuma, kwani timu hizo zinasafiri kwa vikundi kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Timu hizo za Kenya zimekuwa zikifanya mazoezi ya kufungiwa sawa na jinsi watakavyofanya nchini Japan.
Today I'm pleased to present to you the athletes who will be representing our country in the 2020 Tokyo Olympics. They are a testimony of our collective resilience, and we are confident, Your Excellency, that they are well prepared and that they are all ready for the championship. Kenya will be sending a total of 113 athletes to this year's Olympics and Paralympic competitions. And we have put in place extensive measures to ensure their safety and their welfare.
Kenya ilimaliza katika nafasi ya 15 kwenye michezo ya Olimpiki ya Rio miaka 5 iliyopita kwa kunyakua jumla ya nishani 13, dhahabu 6, fedha 6 na shaba 1. Barclay Fedha, Darubini Michezo.